Hiyo ndio imekuwa theme mada ya summit ambayo imekuwa ikiendelea Alhamisi na Ijumaa, sharpen to sharpen. Na nilipokuwa nikizungumza na mchungaji askofu wa mahala hapa, nasema ya kwamba mwaka huu nazungumza kuhusu neema, grace.
Hallelujah.
So nataka nikaweze kuunganisha theme yetu ya summit pamoja na ya mwaka huu kanisani hapa, the grace. So sharpen to sharpen through the grace of God.
Hallelujah. Bye. Amen.
Sharpen to sharpen through the grace of God. Unajua kuweza kumnoa na kumsaidia mtu sio kwa bidii, sio kwa nguvu sana. It is by the grace of God.
Oh, you are right.
Ni Mungu ambaye anayetuneemesha kuweza kufanya hivyo. Inaweza kuwa nina bidii sana, inaweza kuwa vijana anasema nimejituma, but you need to understand that this is by the grace of God. Ni kwa neema ya Mungu unaweza kumnoa mwingine.
Hallelujah.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. 1 Corinthians chapter number 15, verse number 8, 9 and 10. 1 Corinthians chapter number 15, verse number 8, verse number 10. Naomba nisome kwa tafsiri yangu English Standard Version, alafu yule ambaye na tafsiri ya Kiswahili ataweza kusomea. 1 Corinthians chapter number 15, verse number 8 to verse number 10. Nasema, last of all, as to one unmeetly born, he appeared also to me. Verse number 9. For I am the least of all the apostles, unworthy to be called an apostle, because I persecuted the church of God. Verse number 10. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. On the contrary, I worked hard than any of them, though it was not I, but the grace of God that is with me.
Hallelujah.
Hiyo ndio tafsiri ya Kiswahili.
Mlango wa 8 unasema, mstari wa 8 unasema hivi. Mlango wa 15 Korintho wa kwanza. Biblia ya Mungu inasema, mlango wa 15 wa Korintho wa kwanza mstari wa 8, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. 9, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. 10, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Amen.
Amen. Ni neema ya Mungu pamoja nami. Huwa napenda mstari wa 10 vile ambavyo Paulo anaiweka vizuri.
Hallelujah.
Mtume Paulo akiandika sehemu hii kwa kanisa la Wakorintho mwaka wa 53 hadi 55 baada ya Yesu Kristo, anakisia pale, na anaandika akiwa safari yake ya tatu kule Efeso,
Hallelujah. You're right.
na kusudi lake kubwa ni kuweza Now, ilikuwa baadhi ya barua nne ambazo aliandika, mbili ndio zile ambazo ziliweza kunakiliwa ama ziliandikwa kwenye Biblia, mbili hazikuandikwa.
Sure.
Wakati ambapo akiwa Efeso na anapata habari ya jinsi ambavyo kanisa la Wakorintho linaendelea, kwa sababu kulikuwa kumeanza kuingia na vita na mgawanyiko kwa sababu ya Wakristo. Inaitwa, Biblia huwa inasema the ignorance of more powerful members, wa waumini wenye nguvu lakini wasio na ufahamu. That's why utaona katika Wakorintho amezungumzia sana kuhusu kukaa pamoja, because division ilikuwa imeanza kuingia kanisani. So alikuwa anawaandikia ili kwamba waweze kuweza kuongezeka katika Injili, kuweza kupanuka katika Injili, waweze kutoingisha magombano, bali waweze kusalia katika neno la kweli.
Hallelujah.
Na hilo ndio ilikuwa mada kuu ya kitabu hiki cha Wakorintho. Na kusudi kubwa ni kuweza kuwasihi kanisa la Wakorintho to stay faithful in the gospel.
Hallelujah.
Waweze kusalia waaminifu katika Injili. That's why mahala ambapo tumesoma mlango wa 15 wa Korintho wa kwanza, unapoanzia mstari wa kwanza kuna maneno ambayo anatangulia kuyazungumza pale, hajafika mahali tumesoma.
Sure.
Mstari wa kwanza anaanza kusema, naye I will remind you brothers of the gospel I preached to you, which you received, in which you stand. Nitawakumbusha ndugu zangu ile injili niliyowahubiria kwanza, ambayo inafanya msimame. So licha kwamba vita inaingia, lakini ilifanyika kuwa kanisa la Wakorintho kwa sababu ya injili ambayo Paulo alikuwa amewahubiria pamoja na wengine.
Hallelujah.
Lakini mgawanyiko inaingia. Ukiangalia mlango wa kwanza, mlango wa tatu, utapata kuna mgawanyiko ilikuwa imeingia. Wengine wanasema mimi ni wa Kefa, wanasema mimi ni wa Paulo, wengine wanasema, then Paulo anaingilia kati, anauliza sisi ni nani? That's why anazungumzia sana pia again ya kwamba sisi ni mwili mmoja, viungo vingi lakini mwili mmoja.
Mmoja.
So baada ya ugomvi na vita kuanza kuingia, ndio Paulo anaandika kuweza kuwasihi ya kwamba waweze kukaa pamoja, waweze kurudi pamoja, waweze kuelewa ya kwamba ni injili inatuweka pamoja. Penye tuko hapa sasa hivi, ninajua kila mmoja anatoka sehemu tofauti tofauti, lakini kuna kitu inatuweka pamoja. Kuna kile ambacho kinatuweka pamoja. Leo tuko hapa sio kwa sababu ya biashara. No. Tuko hapa sio kwa sababu ya kitu kingine kile. It is because of the gospel. Tuko hapa kwa sababu ya Injili, na hiyo ndio imetuleta.
You're right.
Tulipopokea Injili tukampokea Kristo, sasa imeweza kutuleta pamoja kama watoto wa baba mmoja. Na hivyo ndio vile ambavyo Paulo amezungumza sana. So verse number 9, verse number 8, baada ya kuzungumza, unapoendelea to the whole chapter kuanzia mstari wa kwanza, utapata akisema ya kwamba hiyo injili ndio inafanya tunasimama. Anakuja anasema hiyo injili ilifanya tukaweza kuokolewa. Ya, kwa sababu ni injili tunahubiriwa ile ambayo walipokea kwanza. So kumaanisha hawakudilute, ilikuja vile ambavyo walipokea.
Sure.
Sasa hivi ndio sisi tunaongeza utamu ndani, tunataka kuongeza chumvi na sukari ionekane ni mzuri na madoido kidogo. But wao anasema vile ambavyo walivyopokea kwanza ndio vile ambavyo walivyopeana kwa kanisa la Korintho. Hivyo ndio anasema. Then inapoendelea verse number 3 anasema ni ilikuwa ya walipeana as the first important, ya kwanza ya muhimu. So hawakukuwa na agenda nyingine kama mitume. Agenda yao kuu ilikuwa ni kuendelea kueneza Injili, to spread the gospel.
Na anaelezea ni injili aina gani ambayo waliweza kuwa wanapeana. Verse number 3. For I deliver to you as of first importance what I also received, that Christ died for our sin in accordance with the scripture. Kulingana na maandiko ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili na kwa sababu ya dhambi zetu. Na hiyo ndio injili ambayo Paulo anasema alipeana ikiwa ya muhimu ya kwanza. Christ died for our sin because of our sin. Kristo hakujua dhambi, lakini kwa sababu ya dhambi zetu aliweza kufa. Verse number 5. Kisha anaanza kusema, na kisha aliweza kuonekana kwa mitume wake, he appeared to Kepha, then to the 12. Alionekania Kefa ambao ndio Peter, na kisha wale 12. Na kutoka hapo anaendelea kuongeza akisema kwamba pia aliweza kuwaonekania watu 500, 500 brothers at one time. Aliweza kuonekania wengine 500 kwa wakati mmoja. So hiyo period ambayo Yesu alikuwa duniani baada ya kufufuka 40 days akikaa duniani, hakukaa akiwa amejificha, aliendelea kuonekana kwa watu.
Sure.
Na sasa hapo ndio ambapo Paulo anaendelea kusema sasa kuanzia mstari wake wa 7 anasema pia alionekana kwa mitume. Mstari wa 8 anasema alionekana hata kwa mimi. Sasa mstari wa 8 ndio Paulo anasema hata mimi Kristo aliweza kuonekana kwangu. Licha ya kwamba alionekana kwangu wa mwisho, kama mimi mtu wa mwisho, mzaliwa mwisho. By the way, hapo ndio Biblia inasema kwamba mtu wa mwisho ambao Biblia inasema kwamba Yesu alionekana kwake. That's why inapofika mstari wa 9, Paulo anasema kwamba I am the least of the apostles.
Apostles.
Mimi ndio mtume mdogo kwa wengine wote. Hawa mitume wengine 12 walikaa na Yesu, walitembea na yeye, walifanya ushirika na yeye, walifanya huduma na yeye.
Sure.
Lakini kwa Paulo tunaona aliweza kuonekaniwa akiwa njiani kwenda kulitesa na kuliudhi kanisa la Mungu. Ya? Akiwa njiani anaenda, hapo ndio wakati ambapo aliweza kuonekaniwa. Na hapo ndio aliweza kufanyika mitume. Then as verse number 9 anasema, I am the least of all the apostles because I persecuted the church of God.
Amen.
Mimi ni mdogo kati ya mitume wote kwa sababu nilitesa kanisa la Mungu. Paulo alilitesa kanisa la Mungu na yeye mwenyewe anakiri hivyo. Na hata akionekaniwa na Kristo alikuwa barabarani anaenda kuendelea kulitesa kanisa la Mungu. Kwa sababu anasema mimi ni mdogo kuliko wote. Licha ya kwamba anaenda kulitesa kanisa la Mungu, anaonekaniwa njiani, anasema mimi ni mdogo, anaendelea kuongeza jambo ambalo lina uzito kidogo. Anasema hata sikustahili kuitwa mtume.
Mtume. You're right. Amen. Amen.
Now,
Yes.
anasema sikustahili, sifai kuitwa mtume. Nataka uweze kujiangalia dakika moja. Je, wewe ulistahili kuitwa nani? Sio sahihi unastahili, ulistahili. Because hapa Paulo anatumia lugha ambayo sasa imepita. Ya? Sasa wewe ulistahili kuitwa nani? Jirudishe nyuma kidogo. Mimi naweza sema kwamba mimi nilistahili wakati ile, nilistahili kuitwa mlevi. Mimi. Because kabla sijaweza kukutana na Kristo nilikuwa ninapitanga huko. Mpaka nakumbuka the last time wakati naokoka nilifanya uamuzi tarehe 31 kuvuka mwaka, ilikuwa Disemba, sitakumbuka mwaka gani. Na siku hiyo nilipiga kelele nje the whole night. Kwa sababu ilikuwa ni mwezi huko kwetu kuna tribe moja ya Wanandi inaitwa Kalenjin. Disemba ndio wakati sherehe za kutahiri vijana zipo. Na sasa wakati hiyo pombe iko kwa wingi. Nasemanga pa, nasema pa, si ndio? Tarehe 31 ndio inakuanga siku kuanzia tarehe 24, kuanzia tarehe 20 kuendelea mpaka tarehe 3 4 mwaka hiyo inayofuata. Ni sherehe ya vijana kutoka. Sasa unaweza kula vile unajisikia na kukunywa vile unajisikia. Sasa Tarehe 31 Disemba, jioni ya kuvuka mwaka kuingia mwezi wa kwanza tarehe 1, nilipiga nje kelele mpaka saa 8. Sasa mimi nilivuka nikipiga kelele, watu walikuwa kanisani, mimi nikipiga kelele kwa sababu nimepita huko. Asubuhi ilipofika na nikakumbuka kile nilifanya, niliona vile mimi ni mjinga sana. Na hapo ndo nilifanya uamuzi. By the way, sikuhubiriwa, nilifanya uamuzi. Nikasema no, nataka niwache hii. Kwa hiyo mwezi wa kwanza nitafuta jamaa mmoja alikuwa rafiki yangu, tulifanya naye kazi, nikakumbuka nikamwambia Jumapili tutaenda na wewe kanisani. Na tukatoka na yeye asubuhi, nilifika kwake mapema. Yeye mwenyewe kwanza hakuamini ya kwamba mimi mwenyewe nimemwambia tuende kanisani. Lakini nilikuwa kwake hata kabla hajajiandaa. Nakumbuka chai nilikunywa kwake, tukaenda kanisani. And that the day, hiyo ndio siku ambayo nilifanya uamuzi na Kristo akanisaidia kwa neema.
Amen.
That's why tunarudi mahali Paulo anasema I was not worthy to be called an apostle. Sikustahili kuitwa mtume. Verse number 10, 1 Corinthians, kwa katika Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 15 mstari wake wa 10. 1 Corinthians chapter number 10 and verse number chapter number 15 verse number 10.
15.
Anasema, but by the grace of God I am what I am. Ni kwa neema ya Mungu niko kile nilicho. It is by the grace of God I am what I am. Sio, now again, kumbuka lugha ambayo natumia. It's not I am who I am, I am what I am.
Mhm. Mhm.
Sijui kama unaweza ona hiyo lugha. Hajasema I am whom I am.
Mhm.
Sema I am what.
Mhm. Maana hiyo ingine ni ya Mungu. You are right.
Now,
You are right.
kwa sababu ya neema ya Mungu hakustahili kuitwa mtume, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ako kile.
Kile.
So it is by the grace of God you are who you are. You are what you are.
What you are, yeah.
So verse number 10, nataka nikuoneshe tuone mambo matatu ndani mwake. Paulo anasema kwamba I am the least of all the apostles.
Mhm.
I was not worthy to be called an apostle, but by the grace of God I am what I am.
Mm.
Number one, you are what you are by the grace of God.
Hallelujah.
You are what you are, not because of your effort, not because of your ability, but it is by the grace of God.
Mhm.
Unapoangalia wengi na kuwauliza swali, ukiangalia, nataka uweze kupiga maisha yako hapo nyuma, uweze kuangalia maisha yako vile ilikuwa hapo nyuma, unaweza sema for sure this is the grace of God. Ni neema ya Mungu juu yangu imenifanya niwe vile nilivyo. Na hivyo ndio Paulo anasema in 1 Corinthians chapter number 3, chapter number 1 verse number 26. 1 Corinthians chapter number 1 verse number 26, Paulo anasema kwamba for consider your calling, yeah, brothers, not many of you, not many of you were wise according to the worldly standard.
Mm.
Sio wengi wenu mlikuwa wenye hekima kulingana na mtazamo ya dunia. So, kwa njia nyingine, hakuna vile ambavyo watu wa dunia wangekuchagua ufanyike kile ambacho uko leo. Because kulingana na hekima yao wote hatukukuwa wenye hekima. Anaendelea kusema kwamba not many were powerful. Sio Hekima. No. Anasema not many were of noble birth. Sio wengi walizaliwa katika ile kuzaliwa mafamilia ya heshima. Some of us tumetoka katika familia ambazo ni bure. There's a time nimeambia mtu nikiwa mahali nikaambia watu ya kwamba niliandika historia yangu. That time ikafika A4 kwa page A4 ya 96, nikafikisha katikati nikawacha because ya hali na maisha. Hapa anasema sio wengi tulikuwa wenye nguvu kulingana na ulimwengu, sio wengi ambao tulikuwa wenye hekima, sio wengi ambao tulizaliwa katika familia, katika hali the noble birth, ile familia kuzaliwa kwa nguvu, kuzaliwa kwa sababu unajua kuna watu wamezaliwa tu katika familia na hata kama hana kitu, lakini mahali amezaliwa akipita kwa watu anaheshimika.
Sure.
Tuseme kwa mfano leo mtoto wa rais ama rais ambaye ako apate mtoto saizi akiwa kwa rais, unajua hata akikua atabakia akiwa tu ni mtoto wa rais, hata kama baba yake atatoka ataendelea kuheshimiwa because ya mahali ambapo ametoka, the background. Yeah. So number one, you must understand that you are what you are by the grace of God.
Yes. All right.
Uko tu kile uko kwa neema ya Mungu. So haitupatii nafasi ya kujipiga vifua ya kwamba unajua ni mimi, unajua ni bidii, unajua nilifanya kwa nilijituma, unajua. No, it is by the grace of God. So inatusaidia kuweza kunyenyekea, maana kama sio neema ya Mungu sikustahili kuwa kile ambacho niko sasa. Haukustahili kuwa vile ulivyo sasa, ni neema ya Mungu. Geukia aliye karibu na umwambie haukustahili kuwa kile ambacho uko sasa, ni neema ya Mungu. Mwambie anasikia vizuri, mwambie ni neema ya Mungu. Number 2, verse A amesema tumeweza kuona number 1, you are what you are by the grace of God. Verse number 10 hiyo 10b nasema kwamba and his grace toward me was not in vain.
Mm.
Do not take, number 2, do not take the grace of God in vain.
Great. Mm-hmm.
Usichukulie neema ya Mungu bure. That grace, hiyo neema peke yake ndio itakubeba ikufikishe mahali unataka kufika. Unaweza kosa kuwa na pesa, unaweza kosa kuwa na majina makubwa mazuri, unaweza kosa kuwa na sura, unaweza kosa kuwa na kazi nzuri, but the grace of God, neema ya Mungu peke yake inaweza kukutoa mahali huko ikufikisha mahali.
Sure.
That grace, hiyo neema. So usichukulie kimzaha, usichukulie bure. No, that's why anasema kwamba the grace of God toward me it was not in vain. That's why nafikiri anasema it is the grace of God I am what I am.
Amen.
Sasa yeye haoni vitu vingi ambavyo alipewa, yeye ameona neema ambayo amepewa na Mungu ndio imemfikisha mahala amefika. Haikukuwa ya bure. Na mimi nina uhakika mahali hapa, nina uhakika ya kwamba uko mahali ulipo kwa sababu ya neema ya Mungu.
Sure.
Kuna uwezekano watu walikosa kukusaidia, lakini sasa wakikuangalia wanaona mahali uliko sio mahali ulikuwa.
Mm. Mm-hmm.
Sio wao wamekubeba, sio kwa sababu ya jina ya familia, sio kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya kile ambacho unafanya, but it is by the grace of God.
Right. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Ni kwa neema ya Mungu. And that's why anasema katika Wakorintho wa pili, Second Corinthians chapter number 5 verse number 21. Second Corinthians chapter number 5 verse number 21. Nitaruka mpaka chapter number 6 verse number 1. First Corinthians chapter number 5 verse number 21.
Anasema kwamba for our sake he made him to be sin who knew no sin. Aha. So that in him we might become the righteousness of God. Working together with him, then we appeal to you not to receive the grace of God in vain.
Oh, hallelujah.
Yeye ambaye alikuwa hajui dhambi, Yesu Kristo, anasema alimfanya awe dhambi kwa sababu kwa ajili yetu. Then Paulo anasema na sisi ikiwa tunafanya kazi pamoja na yeye, sasa tunawasihi ya kwamba msichukulie neema ya Mungu bure.
Bure. You're right. You're right.
Najua kuna kitu ambacho Mungu anaweza fanya katika maisha yako na unaona ni kawaida. Unaona kana kwamba nilistahili, kana kwamba ni kawaida. Ya? Iko tu sawa, ilikuwa lazima nitendewe. Sio lazima. Hapana. Sio lazima. That's why mimi napenda kuambia watu ya kwamba hata kuokoka, chunga sana wokovu ambao uko nayo. Because the salvation that we have, it is by the grace. Yeah?
Hallelujah.
Yes. Hivyo ndio Paulo anasema katika Efeso, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. So number 2, do not take the grace of God in vain. Usichukulie neema ya Mungu bure. Mungu anapoachilia neema yoyote katika maisha yako. Mimi huwa naamini each and every day ninajipata kwamba kuna kitu kimefanyika ama nimeweza kufanya jambo fulani. Huwa naamini ya kwamba ni neema ya Mungu. Sio nguvu zangu, sio bidii, sio ujuzi, sio ujanja. It is by the grace of God. Nini umefanya na nini unafanya? Elewa kile ambacho unafanya na kile ambacho ulifanya, sio kwa nguvu, sio kwa bidii, ni neema ya Mungu. So usiichukulie bure, hapana, hapana. Number 3. Verse number 10, mahali tumekuwa 1 Corinthians chapter number 15 verse number 10 part C. Anasema, on the contrary, I worked hard than all of them. Paulo anasema licha kwamba amesema mimi ndio nimekuwa mtume mdogo kwa wote, lakini sasa pia kando na hiyo nimefanya kazi sana kuliko mitume wote. And then Paulo anapojiita the least of all the apostles, then compare kazi ambayo yeye amefanya na kazi ambayo wale mitume wengine walifanya. Paulo alifanya kazi kubwa sana than all the other apostles.
Sana. Sure.
Alifanya kazi kubwa kuliko hao mitume wengine. Lakini anasema,
I'm the least.
though it was not I, but the grace of God that is with me.
Me.
Number 3, work hard than any of your colleagues, any of your brothers and sisters. Fanya kazi kwa bidii kuliko ndugu na dada zako wote. But you need to acknowledge the grace of God upon your life. Fanya kazi, yes. Number 3, fanya kazi kwa bidii, kwa nguvu, lakini tambua neema ya Mungu ambayo iko katika maisha yako.
Amen.
It is that grace that enable us to work. Yeah? Paulo anasema nilifanya kazi kuliko wengine wote.
You're right. You're right.
Yesu, unaweza kuwa hapa kanisani, unapoangalia kazi unafanya, unaangalia unaona kweli nimefanya, but understand ya kwamba sio wewe, ni neema ya Mungu ambayo iko juu yako.
Hallelujah.
Maana kama sio hiyo neema ungekuwa uliwachana, unasema kazi ache kae. Kwani Ni mimi tu, mimi peke yangu, ni mimi ndio nitakuwa nafanya. No, ni neema ya Mungu nasaidia. Si uache uone kama itafanyika. Again, wache uone. Utapata ya kwamba maybe hiyo kazi unafanya ndio inafanya ukae vile ulivyo. Inawezekana ile kazi unafanya hapa inaonekana kidogo sana, lakini ndio inafanya uwe jinsi ulivyo. Jana, unajua jana kuna kitu nilikuwa nikiobserve wakati nilikuwa kwa mkutano, wale wachungaji nilikuwa nao pale wanaweza kuona. Na niliongea na jana, nilikuwa na askofu pamoja na Askofu Marongo tukitembea jioni. Nikamwambia mimi nimeobserve kitu moja. Na kitu sijui nilikuwa naongea nini, lakini nikakumbuka, nikamwambia mimi nimeona jambo moja. Ya kwamba watu wengi walitaka kusalamia sana, walitamani, walitafuta sana, si ndio? Kusalamia askofu ambao tulikuwa naye Ambrose. Kaambia lakini mimi niliona jambo moja rahisi sana. Nikamwambia huyo jamaa sikuona kistrain, sikuona kistruggle. No. Kuna jamaa alikuwa hapo kwa ukienda pale kwa kupiga simu. Acha nitumie lugha rahisi ama kujisaidia.
Uh-huh.
Kuna jamaa alikuwa na maji tu na kiti amekaa hapo akinawisha watu mikono. Huyo jamaa alikuwa anasalamia bishop wakati wote anapiga story. Sababu akienda hivi wachungaji wakienda kila mtu anaenda anamsalamia anamnawisha. Kidogo sana inaweza onekana kitu kidogo sana ya kunawisha watu kufinyia sabuni na kunawisha yeye mkono na kupatia nini ya kujipanguza, si ndio?
You are right. Yes. Mm.
But alipata chance kubwa. Kama alitaka kuzungumza na mtu, alikuwa na nafasi bila mtu kumzuia. But wale ambao wamekaa pale nyuma wanang'ang'ana wamfikie.
Sure.
So unaweza dharau kile ambacho unafanya hapa. Unaona hii kazi bure, ni kazi, but it is by the grace of God. Kuna uwezekano imekuweka pale. Mungu amekuweka kwa hiyo kazi ambayo mtu atamani so that upate chance ya kufika mahali unahitaji kufika.
You are right.
Nataka kuniambia kama jamaa alikuwa na jambo la kuambia askofu alishindwa kumwambia. Alimwambia, yes, inaonekana kazi mbaya pale chini ya kunawisha. Tena amekaa tu huko, hakukuwa anakuja, amekaa tu huko anahudumia watu pale chini. Kazi ile inaonekana ni duni, but alikuwa na chance mzuri sana bila mtu kumsumbua. What you are doing, kile ambacho unafanya, iwe hapa kanisani, iwe kule nje, unahitaji kuelewa ya kwamba ninafanya kwa nguvu, kwa bidii, but it is the grace of God. So, mrudishie Mungu utukufu.
Tukufu.
Acknowledge, tambua hiyo neema. Hapa Paulo alitambua, he acknowledged that grace. Hapa Paulo anatambua, that's why anasema sio mimi, Yesu nilifanya bidii kuliko wale ndugu zangu, kuliko mitume wengine. Nilijituma kuliko wao, lakini sio mimi, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is the grace of God. And that's why in 1 Corinthians chapter number 3, verse number 6. 1 Corinthians chapter number 3, verse number 6. Hapo nyuma kukawa na watu wanabishana. Watu wanasema mimi ni nani? Mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Verse number 6, Paulo anasimama anawaambia, I planted, Apollo waters.
Mm. Mm-hmm. Hallelujah.
Vita vimeingia kanisani, ugomvi umeingia kanisani, mzozo umeingia kanisani. Mimi ni wa pastor, mimi ni wa deacon, mimi ni wa, kila mtu ako na watu kanisani. Then Paulo anaingia anasema sawa, lakini tuelewe hivi ya kwamba mimi nilipanda, Apollo akamwagia maji. I planted, that's what anasema, I planted, Apollo waters, but God gave the growth.
But yes.
Mimi nilipanda, Apollo akamwagia maji, lakini ni Mungu alisababisha imee.
Ikakuwa.
Sasa sio Apollo na sio mimi, ni Mungu. That's why anasema chini yake ya kwamba so neither, verse number 7, so neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who gives the growth. Yule aliyepanda na yule ambaye alimwagia maji sio kitu, ni yule ambaye alisababisha imee.
So acha kujipiga kifua, my friend. Achana naye. Wewe fanya ukijua ni neema ya Mungu na utukufu imrudie Mungu. The moment unajipata Mungu amekusaidia kufanya jambo fulani kanisani, kufanya jambo fulani mahali popote, just acknowledge the grace of God which is upon you. Ha?
Amen.
Hivyo ndio Paulo anasema. Yule ambaye anapanda na yule ambaye anamwagia maji sio kitu. Wote tu ni sawa. Lakini yule ambaye anasababisha imee. Tunaweza tukapanda, tukamwagia maji, tukamwagia maji tena na tena na isimee. Unaweza ukapanda, yes, na ujitume kumwagia maji na umwagie na umwagie na isimee.
Sure.
But yule ambaye anasababisha imee, huyo ndo anastahili kutambulika. That's why verse number 8, verse number 9 anasema, for we are God's fellow workers. Sisi ni watendakazi tu pamoja na Kristo. We are God's fellow workers. Sio kwamba ninafanyia Mungu kazi, ninafanya Mungu kazi pamoja na Mungu. Sasa wewe unapofanya kazi hapo kanisani, unapotumika, unafanyia Mungu kazi ama unafanya kazi pamoja na Mungu?
Aha, swali nzuri.
Aya, geukia aliye karibu na wewe muulize, unafanyia Mungu kazi ama unafanya kazi pamoja na Mungu? Muulize, muulize na usitarajie jibu kutoka kwako. Wewe muulize na uachane hivyo. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Anasema we are.
Yeah, yeah.
Yeah? We are fellow workers.
Mm.
Hatujaajiriwa na yeye, tunafanya kazi na yeye.
Mm-mm. Sure.
Bwana Yesu asifiwe. So we are God's fellow workers. You are God's field. Wewe ni shamba la Mungu. Then number 3 anasema you are God's building.
Mm.
Mambo haya matatu unaweza zungumza mpaka jioni.
Sure.
Those three things. Because mtu akiwa na shamba lake ndio liweze kuzaa matunda ama liweze kuzaa, aweze kupata faida, analifanyia kazi. Kumaanisha nini? Kuna wakati mwingine Mungu anakaa kukufanyia kazi. Not wakati mwingine, always. Always. Mungu anakufanyia kazi. That's why you are what you are today.
Sure.
Sababu Mungu anaendelea kukufanyia kazi kila siku. Maana wewe ni shamba lake.
Cha.
Hata wewe kuwa na shamba na unataka mavuno ndani, unaenda tu unachukua mbegu na mwaga mwaga na unaenda. Unaenda unangoja ikue ukuje uvune. Inafanyika hivyo kweli?
Mm-mm.
Si mtu anatengeneza shamba, kama ni kulima, ataweka mbegu, atapalilia, ndio apate mavuno, ameshughulikia shamba lake. And that's why tunahitaji kuweza kuelewa ya kwamba I need to allow God. Nahitaji kumruhusu Mungu afanye kazi kwa maisha yangu. Mungu afanye kazi kwa maisha yangu. Biblia inasema ya God building, wewe ni jengo la Mungu. Na hapo ukisonga mbele kidogo, verse number 16, Paulo anauliza swali, je, haujui ya kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani mwako?
Mm.
Yeah?
Mm.
Wewe ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani mwako. Verse number 16 anasema ya kwamba the Spirit of God dwells in you. But the worst part, jambo ambalo sio nzuri, ama mimi sometimes nakaanga hivi naangalia nashindwa na kwa nini iende hivyo. Baada ya kusema Roho wa Mungu anakaa ndani mwako, because you are God's building, anasema Paulo anarudi kusema ya kwamba if anyone, ikiwa mtu ataiharibu hekalu la Mungu, basi Mungu atamharibu.
Sure. Sure.
Wewe ni hekalu la Mungu, si ndio? Chapter 6, songa kidogo, chapter 6.
Chapter 6 verse number 19. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit within you, whom you have received from God? You are not your own. Aha. Je, haujui ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani mwako? Then anasema you are not your own, wewe sio wako. You are not of your own. Kwa Kiswahili natumia lugha gani? Kwa sababu kuileta kwa Kiingereza inakaa vizuri. Yeah?
Ya, Kiswahili anasema hivi 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Ninyi si mali yenu wenyewe.
Wenyewe.
Friend, kwa nini mtu anasemanga nasikia kichwa yangu inaniuma? Nasikia kichwa inaniuma. Sasa wewe ni nani mwenye kichwa chako kinakuuma? Anasema you are not of your own. So wewe sio mali yako wewe mwenyewe.
Sure.
So chochote unachofanya kumbuka ya kwamba ni neema ya Mungu.
Amen.
Mwenye wewe ndio anakutumia.
Amen.
Wewe kuwa na chombo chako kwa nyumba unaweza kuitumia vile unataka kufanya ile kazi ambayo imetengenezwa kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, acknowledge the grace of God upon your life. Tambua tu neema ya Mungu katika maisha yako. Acknowledge that grace. Tambua hiyo neema ambayo Mungu ameachilia katika maisha yako. Yeah? That's why again in 2 Corinthians, Paulo anaendelea kusema hivi, 2 Corinthians chapter number 3 verse number 5. 2 Corinthians chapter number 3 verse number 5. Nasema, not that we are sufficient in ourselves to claim anything as coming from us. Hatujitoshelezi kutambua ama kujidai ya kwamba chochote kinatokana na sisi. We are not sufficient to claim that anything. Ha? Hatujitoshelezi kuweza kujisifu ya kwamba chochote kinatokana na mimi. No.
Sure.
Kwa nini?
Kutoka kwa Bwana.
Anasema, but our sufficiency is from God. Bali kujitosheleza kwetu inatokana na Mungu.
Utoshelevu wetu Amen.
So chochote unachofanya, understand ya kwamba umepewa nafasi na jukumu ama nguvu ya kutekeleza kile ambacho unafanya na kuitosheleza kwa sababu inatokana na Mungu. Sio nguvu zako, sio bidii, sio ujuzi, sio masomo, sio, bali ni Mungu. It is God. It is God. Nataka nimalize kwa kukuambia hivi katika Wafilipi mlango wa pili. Philippians chapter number 2. Philippians chapter number 2 verse number 13 and 14. Wafilipi 2 mlango wa 13 na mlango wa 14. Anasema, for it is God who works in you both to will and to work for his good pleasure. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tusome kwa tafsiri ya Kiswahili. Verse number 14, 13 and 14. 14 nasema, do all things without grumbling or dispute.
Chapter.
Verse number 13, Wafilipi wa pili 13, 2, Filipi 2:13 na 14.
Wafilipi 2
13 na 14.
13 na 14 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani mwenu,
kutaka kwenu na kutenda kwenu,
kutaka kwenu na kutenda kwenu,
kwa kulitimiza kusudi lake njema.
kwa kulitimiza kusudi lake njema.
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Aha. Wala mashindano. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni Mungu anayetenda kazi kupitia sisi kutimiza makusudi yake. That's why tufanye kila kitu bila kulalamika, bila kunung'unika.
Yes, you're right.
Kama kuna kitu ambacho Mungu anachukizwa nayo ni malalamiko na manung'uniko.
Sure.
Wana wa Israeli kwa nini walishindwa kufika nchi ya ahadi? Sababu ya kulalamika. Walilalamika mpaka Mungu anakasirika. Tumekula, tumekula, tumekula mana sana, tupeleke nyama. Mungu anaambia Musa, enda waambie watakula nyama mpaka iwatokee kwa mapua. Afredi mtu akikwambia hivyo ni kumaanisha anakupea kama amekasirika.
Sure. Akawa kinai.
Wacha chochote unachofanya, ninaomba nikusaidie leo. Ikiwa unaona unaumia, unang'ang'ana kufanya, unaenda ukilalamika kwa sababu nimekuja kuosha kanisa, usikuje kuosha because unajiwekea ghadhabu ya Mungu juu yako. Wacha ikae. Ha?
Kweli mchungu.
Wacha ikae. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Anasema sio wewe unafanya, ni Mungu anafanya kupenda kwako ili kwamba utimize makusudi yake. That's why fanya bila kulalamika na bila kunung'unika.
Sure.
Oh, kwani ni mimi tu naoshanga? Oh, kwani achana nayo, acha ikae venye iko. Hata usipoosha bado tutaingia, tutaabudu, na kuna mtu ambaye Mungu ataleta ataosha.
You're right, you're right.
Leo ukikataa kukuja kuimba kwa sababu unajua kwanza waimbaji wanakuwa na shida. Utakataa tu kukuja makusudi, alafu baada ya ibada kisha naenda kukaa pale kwa kona nisalamie, leo ibada ilikuwaje? Leo ibada ilikuwaje? Sababu unajua ndio unategemea unahitaji kucheza vyombo, unategemea unahitaji kuimba, then unakosa tu kukuja makusudi ili kwamba uone ibada ilikuwaje. Wacha ikae, hata siku hiyo hukukuja na ibada ilifanyika.
Ni neema Bwana.
Wachana nayo. Na mnaamua tu leo tumepanga tunakuja tuchange 50-50 tununue kitu, alafu na hapo nje wewe unaenda kuambia na tumetoa sana. Hiyo kanisa kila siku ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, na alafu unaleta watu wanasema akose kutoa.
Wacha ikae.
Wachana nayo. Hata usipotoa bado Mungu atapeana fedha. Kuna njia nyingi ya Mungu kuleta pesa kwa kanisa lake. Kuna watu wengi ambao Mungu anaweza watumia kufanya kazi hapa. So afadhali wachana nayo, wewe tu kuja kaa pale chini, barikiwe, enda nyumbani, wachana kuharibu na kuchokora kazi ya Mungu, utajiwekea laana. Sio nguvu zako, it is by the grace of God.
Sure.
Ni neema ya Mungu. Nataka uweze kukaa siku moja ama ukae kwa dakika moja, sekunde moja, nataka ufikirie, huwa nalalamika nikifanya kazi ama huwa naifanya kwa uzuri? Kama wewe unalalamika ukifanya na unahisi ya kwamba unahitaji kuendelea, unaweza kumwambia Bwana, ninaomba unisamehe.
Sure.
Nimefanya kwa upumbavu, nafanya kazi yako nikinung'unika na kulalamika, naomba unisamehe. Kuanzia leo nitafanya kazi yako kwa sababu ni neema yako. Ni kwa neema nafanya hiyo kazi. Tengeneza na Mungu, then anza fresh. Mimi naweza kuambia ukweli, kama wewe unafanya kazi ya Mungu ukinung'unika, elewa ya kwamba hautapita mahali ulipo. But ikiwa utafanya kazi ya Mungu kwa moyo, ni Mungu atakuinua utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu.
Hallelujah.
Because hauna manunguniko, hauna
Songesha pakubwa, hautanung'unika, utakufa. Bwana Yesu